Ni wiki moja tu iliyopita, wiki moja nafikiri, tulitembelewa na hapa mkurugenzi aliyestaafu, mkurugenzi mkuu wa UMISHEMI, alisoma haya maneno. Wewe unatunza sana neno la Mungu, tunza sana katikati ya maisha yako. Sasa alianza kwa maneno haya, ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu? Ni yupi ambaye anaweza akawashitaki wateule wa Mungu? Ni swali Paulo anauliza. Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Jamani, amina. Mungu ndiye anayeweza kutuhesabia. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa kwenye adhabu ya dhambi. Kristo alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni maneno mazuri sana, ni maneno ya kututia moyo kweli kweli. Na siku zote ninasema tukifa tunafufuliwa na Kristo. Mtu aliyekufa amezika dhambi zake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Sisi tunampenda Kristo, yeye anatupenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au panga? Anaorodhesha vitu ambavyo mtu anaweza vikasababisha moyo wake ukarudi nyuma, ukashuka, ukashindwa kumwabudu Bwana. Lakini anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunahesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Hey. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nilipapenda, katika mambo hayo yote tunafanya nini? Katika mambo yote tunafanya nini? Iwe ni adha, iwe ni shida, iwe ni kukataliwa, iwe ni kwa vyovyote vile, iwe ni magonjwa, iwe ni kusahaulika, iwe ndoa ina shida, iwe vyovyote vile, iwe ni katika masomo yako, iwe ni katika ofisini kwako, Biblia inasema tunashinda, tunashinda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo toka kifua mbele na asante sana mhubiri, tunafanya nini? Katika hayo yote tunafanya nini? Jamani, chukueni kitu. Katika hayo tunafanya nini? Kama ulimsikiliza mhubiri, katika yote tunafanya nini? Tunashinda. Piga makofi jamani. Leo ondoka na neno la ushindi. Tunafanya nini? Uwe katika mgogoro wowote, tunafanya nini jamani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ziko kelele za ardhi, iwe iko kelele yoyote, iwe kelele ya namna yoyote, hata katika ndoto zako tutashinda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hapa nilipapenda mhubiri akasema yuko kwa ajili ya kutukomboa. Yesu alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Katika mambo ulionayo ametukomboa, maana anatupenda, anatupenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Uondoe mambo yote kwa sababu anatupenda na tunashinda. Na anasema zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Yaani tunashinda, halafu na zaidi ya kufanya nini? Tunashinda, halafu kuna zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda katika yeye aliyetufanya nini jamani? Aliyetupenda. Ndio maana alizungumza habari za upendo wa agape. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema anaongea upendo wa Yesu aliyetupenda. Kuna upendo wa kirafiki, upendo wa ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akasema naongea upendo huu Yaani anakupenda bure, haangalii sura, haangalii muonekano, anachoangalia ndani ya moyo wako. Chukua neno hili, tunashinda. Jamani, tunashinda. Mshike jirani yako mkono, mwambie tunashinda. Mwambie tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kama una changamoto leo nakwambia tunashinda, na zaidi ya shinda ni katika yeye aliyotupenda. Tunazo dakika tu chache, nimesema tutatoka dakika na robo. Huenda unapita katika changamoto, na mtumishi wa Mungu amesema fungua moyo wako tu, kwa sababu kuna neno linalotuhimiza tunashinda. Na anasema kama ilivyoandika, kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa. Maana yake ni kwamba tunapita kwenye mateso saa nyingine, kwa ajili yako tunapita kwenye wakati mgumu, tunapita kwenye majaribu zaidi ya haya, yani tunapita kama kondoo. Unajua kondoo akiwa anachinjwa huwa hasemi, yeye anakwenda anagugumia. Tunapita, lakini kuna kitu kinaitwa kushinda. Unapita kwenye changamoto, njoo hapa tukuweke mikono. Bwana anakwenda kukufanyia kitu, unakwenda kuwa mshindi na zaidi ya kushinda ni katika yeye anayetutia, anayetupenda. Leo tu amemleta mchungaji, mtu anayekupenda kuliko maelezo, anakupenda. Unasema katika moyo wangu, neno hili natamani Yesu afanye kitu, ananipenda niwe mshindi. Una changamoto, unapita kwenye majaribu, unapita kwenye shida, unapita kwenye adha, unapita kukataliwa, jamii na kukataa, biashara zako zinakataliwa, kila mahali unakataliwa. Hebu tusimame, tusimame. Ninaleta mwaliko kwako ili kama kuna mahali unatamani kuombewa, njoo hapa.